Limetuambia, tulisoma Jumajana tukasema kwamba Mungu anaheshimu wanaomheshimu. Lakini kitabu cha Injili ya Yohana kimesema 12:16, Bwana anaheshimu wanayemtumikia, wanaomwogopa. Je, Mungu atabaki ni yule, lakini Mungu ni mwaminifu. Baada ya kumwambia Mungu nakosa, Mungu unisamehe. Juma kesho tuko hii dimanche tunakuja tutabariki ndoa. Kila siku tuko na bariki mandoa hapa, kesho inakufa. E nini sababu zinaanza kuonekana? Kwa Mungu hakuna sababu. Ulimtaka sheri, shabakie sheri siku zote. Shilimtaka bila wewe siwezi kuishi. Sasa unampewa, anaharibika nini? Uliomba neema Mungu akupatie huduma, inakuwa na matatizo. Sasa kuko nini? Omba Mungu akupatie kazi, inakuletea michoko. Sasa unaanza kuyama, kuko nini? Palilia, palilia. Walikupatia kazi, labda mshahara ni mdogo, palilia. Uliza Mungu, palilia. Wana wa Israeli katika nchi ya Babeli wanaanza kulalamika, mbona Mungu umetuacha? Tutaomba, tutaomba. Sema mfunge vinywa vyenu. Yeremia 19 mstari wa 10 12. Ombeeni salama yenu inaambatana na ile nchi mnaokaa, hata wanaofanya vibaya. Palilieni, hoane, ombeni juu ya nchi ile, muibariki. Ikibarikiwa na ninyi mtabarikiwa. Adamu anafanya mzaa hapa, anabakia yanapata cha mtema kuni. Watoto hawa wenyewe ambapo tu tunazaa, na wengine watabarikiwa leo na wengine walishabarikiwa. Itakuwa miziki inafika pale, ndio hivi mletea kwa kanisa hivi. Mama, palilia wokovu wako, palilia mivao yako. Baba, palilia kinywa chako. Kuna watu masemi yao hayapaliliwa, sioni na jaa munyu. Palilia. Adamu unafanya hivi leo, itaenda kwa watoto na mzao wote wa Kaini wote ndio ulianza kulala na malaika. Sema wa malaika wakafurahia ile nusu ya tatu ya mapepo yenye nani ikaanza kuzaa majitu na mzao wa Kaini. Mzao wa Kaini. Yeule aridhike na wa ndugu yake, na Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Yuko wapi? Mimi ndio mchungaji wake. Asema ah, sawa, damu ya ndugu yako inalia mpaka hapa nilipo. Mungu si Mungu wa hukumu tu, ni Mungu ni mjaa rehema. Kama angalihesabu dhambi za Daudi, ona jinsi anafanya mambo kama haya Daudi. Hata naita tena Yesu mwana wa Daudi. Bwana ni wa rehema, lakini si kwa sababu ni wa rehema ndio kila mtu atembee jinsi apendavyo machoni pake. Hapana, utalipa, na siku utalipa utajua kama ni venye ulipanda. Ukipanda wema utalipa, wewe utalipa wema. Ukipanda heshima utapanda heshima. Vijana hawa ni dada zenu, hawa ni badala yenu. Kama mjaoana ni wadada yenu hawa, habari ni kaka yenu. Tuko badala na kaka mahali hapa. Palilia, palilia. Ukipalilia kazi yako pamoja na Mungu, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Sema haleluya. Ukipalilia watoto wako pamoja na Mungu, Mungu atabariki watoto wako.
Usiwaambie sema hawa hawatafanya kitu. Hapana, nikipalilia pamoja na Mungu, Mungu ana kile atafanya, hatashirikana, atabadilika. Nipalilie pamoja na Bwana, sifa kwa Bwana. Usidharau kazi ulionayo, usidharau kijana ambao alikupata. Mungu baki kuwa mume nyumbani mwako. Usijuani kuwa wewe ndio sasa ndio wa nyuma, sababu ya la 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 la. Na mama ni mama, mwanamke mwanamke, na mwanamume ni mwanamume. Wanaitwa, mmoja anaitwa Isha na mwingine anaitwa Ishi. Ishi ni mwanaume na mwanamke ndio Isha, ndio Kiebrania. Nikisema kule mbele A S H A, Isha mwanamke, kiliyotolewa kwa mwanamke, kwa mwanaume. Bakia yule ulivyo, kama mtumishi ambao kila kitu kimepaliliwa na Mungu, na mkono wa Mungu utaona utakuwa juu yako. Utaona baraka za Mungu zinaanguka juu yako. Asante kwa sisi. Kituko hapa tunamenyana kila siku na maneno mabaya. Mtu hatutamwambia wazi, huku tunamaliza na maneno maneno. Na tutasema, haleluya frère, haleluya ma sœur.